Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Mungu ametupa neema. Leo tunataka tujifunze kitu ambacho kitatusaidia. Leo tuna ndoto ambazo zinaonyesha kwamba anayekuchukia ataanza kukuogopa na kukupenda kwa lazima. Anayekuchukia ataanza kukupenda kwa lazima. Maandiko anasemaje? Maandiko anasema kwamba Mungu akishakukubali, ina maana atawafanya hata maadui zako wawe marafiki zako, waanze kukupenda na atakupa kibali mbele ya maadui zako. Lakini pia kama tunavyosoma kwenye kitabu cha Isaya 60, tunaona kwamba wale watu wa mataifa lazima watakuletea utajiri wa mataifa, na tunaona kwa sababu Yesu Kristo Bwana wetu alikuwa na kibali. Kwenye kitabu cha Mathayo 2:9 hadi 12 tunaona watu wa mataifa wasoma nyota, mamajusi, wakaja kumsujudia, wakaleta uvumba, manemane, tunu na dhahabu. Sasa unapoanza kuona ndoto hizi, basi Mungu atawafanya maadui zako wawe chini yako, wakunyenyekee, wakupende kwa lazima, na atakupatanisha nao. Ndoto ya kwanza, unapoona ndoto unalindwa na malaika. Unapoota ndotoni upo unalindwa na malaika, hiyo ni ishara ya ulinzi, ishara ya baraka, ishara ya amani, ishara ya kibali, ishara ya mafanikio. Ndoto ya pili, ndoto unapoona Mungu anasema umependezwa naye. Ulishawahi kuona ndotoni Yesu mwenyewe anajifunua kwako na anakuambia umependezwa naye? Au ulishawahi kuona ndotoni kibao kule juu angani au angani, Mungu anakuambia Jesus loves you? Unapoona mambo au maono ya hivyo, jua ni Mungu anajionesha na anajifunua kwako kuonesha kwamba umepata kibali. Tatu, ndoto unamuona Yesu mwenyewe. Ulishawahi kuona Yesu ndotoni? Ulishawahi kuona mtu amevaa mavazi meupe lakini pia ameshika panga mkononi na macho yake ni kama mwali wa moto, lakini miguu yake ni kama ya silver, Lakini sauti yake ni kama maji mengi. Ulishawahi kuona mtu anawaka sana kama mwanga ndotoni? Jua ni Yesu mwenyewe anajifunua kwako. Ukitaka kuelewa zaidi yukoje, soma kwenye kitabu cha Ufunuo ili uweze kumjua vizuri Bwana wetu Yesu yukoje. Lakini nne ni ndoto umepakwa mafuta. Unapakwa na mafuta na mtumishi unayemjua, unayemwamini, labda ni nabii mkubwa unamjua, au huwa unaombea kwake, ni mtu unamwamini. Kwa hiyo unaona anakupaka mafuta, ina maana unapata kibali. Ndio maana tunashangaa pale Yesu Kristo anaonekana pale akimsaidia. Tunaona alipopakwa mafuta Daudi, tunaona Roho wa Mungu anahama kutoka kwa Sauli anaingia kwa Daudi, na hapo Daudi akazidi kuwa na ulinzi, akazidi kupendwa na Mungu, lakini pia akazidi kupata kibali hata mbele za maadui. Hadi ndio maana tunakuja tunamwona mtoto wa Sauli mwenyewe alimpenda Daudi na akachukia kile kitendo cha Sauli alichotaka kumfanyia Daudi. Kwa hiyo ukiwa na Mungu, ina maana Mungu atakutengenezea mazingira ili ukubarike hata mbele za maadui. Lakini sita, ndoto unafunga goli. Ukiona unafunga goli, ina maana Mungu amekupa neema, amekupa kibali, amekupa utukufu, amekupa majibu ya maombi yako, lakini pia amekupa ushindi dhidi ya maadui. Ina maana maadui lazima wakushangilie tu, watake wasitake. Lakini saba, ndoto unashangaa unashinda shindano. Unashinda shindano, labda unapewa tuzo baada ya shindano, kwa sababu shindano lolote linapokuwepo, ina maana ni kati ya wewe na mahasimu, yani maadui. Sasa ukiona umewashinda ndotoni, ina maana Mungu amekupa neema isiyo ya kawaida, amekupa utukufu usio wa kawaida, lakini pia amekubariki kuliko kawaida. Ina maana amekupa kibali dhidi ya maadui, na lazima maadui wapige magoti mbele yako. Mungu anapokuonesha haya maono, hizi ndoto, basi mshukuru Mungu kwa sababu Mungu amekupa neema isiyo ya kawaida, amekupa utukufu usio wa kawaida, na amekushindia dhidi ya maadui na kitu chochote duniani. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana, Yesu anawapenda. I love you in Jesus name. Shalom.